Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Yesu libarikiwe. Pendwa msikilizaji wa Uhai Radio, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ya Ijumaa ambayo Bwana ameifanya. Ndugu yangu mpendwa, siku hii ya Ijumaa itakuwa ni siku ya maombi na maombezi, kuombea watu kwa habari ya mahitaji mbalimbali. Basi na tumshukuru Mungu. Twakushukuru Mungu wetu uliye juu, wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, mwamba wa uzima, simba wa kabila la Yuda, wala hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe peke yako mfalme wa wafalme, niko ambaye niko, Mungu usiyefananishwa na kitu chochote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa ajili ya siku ya leo Bwana, tunapoumega mkate huu wa uzima, neno lako likapate kuponya, maana imeandikwa, hulituma neno lako kutuponya, huondoa maangamivu yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ndugu yangu mpendwa, katika siku yetu hii ya leo ambayo ni siku ya maombezi, na tuongozwe na kitabu cha Waebrania mstari wa 24 sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 24 imeandikwa, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Ndugu yangu mpendwa, tunafahamu habari za Musa. Musa alizaliwa wakati wana wa Israeli wakiwa utumwani katika nchi ya Misri, na mfalume asiyemjua Yusufu alikuwa tayari anatawala katika nchi ile. Akawaambia watu wake ya kwamba angalia, watu wa Israeli wanazidi kuwa na nguvu, hivyo na tuwaue watoto wao wa kiume ili wasije kuwa na nguvu wakaja wakatupiga wakapindua nchi yetu. Mchakato huo ukaanza, ndipo Musa anazaliwa. Watoto wengi waliuawa, lakini mama yake Musa akaona huruma, akatengeneza kisafina. Alipomuona mwana wa binti Farao anakwenda kuoga, Musa akawekwa kwa kisafina. Binti Farao alipoona kisafina kile, akamtuma mmoja kati ya wasaidizi wake akichukua, akamkuta mtoto ndani yake. Alimuona mtoto mzuri analia, akampa jina lake Musa. Musa maana yake nilimtoa kwenye maji. Musa akakua, akawa anafahamu ya kwamba yeye ni mwana wa binti Farao. Maandiko nasema akawa hodari katika kunena na kutenda, akajifunza hekima yote ya Kimisri, akawa kama Misri. Lakini kuna siku moja alipokuwa mtu mzima Musa akagundua ya kwamba mimi siyo Misri, mimi ni Mwisraeli. Akafahamu. Alipofahamu akakataa kuwa mwana wa binti Farao. Haleluya! Ndugu yangu mpendwa, nimekuja nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba umekubali muda mrefu kuitwa mgonjwa. Umekubali muda mrefu kuitwa mtu mwenye tabu. Umekubali muda mrefu kuitwa masikini. Umekubali muda mrefu kuitwa mwenye shida, mwenye mikosi. Lakini leo uwe mtu mzima katika jina la Yesu. Kula mkate wa asubuhi, uwe mtu mzima, ukatae kuitwa mgonjwa, maana neno la Bwana limekuja kukutoa. Tunakapoliitia jina la Bwana asubuhi ya leo, kataa kuitwa mgonjwa, kataa Kuitwa mwenye kifafa, kataa kuitwa usiyeolewa, kataa kuitwa usiye na ajira, maana liko jambo Bwana nataka kufanya kwa ajili ya maisha yako leo. Tatizo lako ni kwamba ulikubali, ulikuwa umeridhika, ukawa unaona ni kweli wewe ni wa mateso, wewe ni wa kuumwa, maana uliukumbatia ugonjwa wako ukasema mimi nina ugonjwa huu, ukauita ugonjwa wa kwako. Lakini leo katika jina la Yesu aliye hai, Bwana amenituma kuvunja nguvu za giza. Na weka mikono yako kichwani sasa. Ikiwa unaumwa sehemu nyingi mwilini, weka mikono yako kichwani, weka mikono yako kichwani. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu wako huyu ambaye ameweka mikono yake kichwani. Hii ni imani, hii ni imani, imani iponyayo. Bwana ameteseka muda mrefu, ameitwa mgonjwa muda mrefu, lakini leo kwa imani, kwa imani, kwa imani anakataa kuitwa mgonjwa. Nami kama mtumishi wako ninavunja kila viambaza vya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya yule adui, ratiba zote alizomtesa, alizomkandamiza nazo, ninabomoa, ninavunja, ninaharibu, ninaua kwa jina la Yesu. Achia enyi mashetani, enyi majini, mapepo, mmemfunga binti huyu kwa muda mrefu, toka katika jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapiga kwa radi. Hamtasimama, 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 hamtasimama. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mikataba yote mlioingia naye kwa kujua ama bila kujua, kwa mamlaka niliyo nayo katika Yesu, ninavuruga, ninabomoa katika jina la Yesu, ninavunja katika jina la Yesu, ninaharibu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inamkomboa, damu ya Yesu inamwacha huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa uweza wa damu ya Yesu namwombea afunguliwe. Funguka kwa jina la Yesu. Efata, funguka kwa jina la Yesu. Yes my Lord, yes my Lord, yes my Lord, yes my Lord, yes my Lord. Nyama zote za kichawi, nguvu zote za kichawi ulizolishwa, ninakutapisha, tapika kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roba karima saka, toka kwa jina la Yesu. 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 Nabomoa, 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 nabomoa kuanzia sasa. Enyi vizingiti, napiga kwa uwezo wa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, namwombea mwanafunzi huyu ambaye anasoma, ambaye alikuwa anasoma haelewi. Bwana mfungue mwezi huu wa 12 atakapofungua shule, Bwana kampe hamu, kampe nguvu ya kusoma kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya huyu kaka ambaye anahangaika kwa habari ya ajira, Bwana mpatie ajira kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya mkulima huyu, Mungu wa mbingu na nchi, bariki maisha yake, bariki watoto wake, bariki familia hii. Nafunga kila mipango, nguvu zote za wachawi zisimpate tena kwa jina la Yesu. Rika yandorobokaria. Yes my Lord, yes my Lord, yes my Lord, yes my Lord. Katika jina la Yesu, kama vile maji ya baridi yanavyoshuka kwenye koo la mtu mwenye kiu, na uzima unashuka kwako. Uzima unashuka kwako, ndio uzima unashuka, uzima unashuka. Pokea uzima huo kwa jina la Yesu. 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 Uwe mzima kuanzia sasa. Pokea amani yako, pokea raha yako, pokea furaha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na yatia muhuri maneno haya, ukawe mzima kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, ikiwa Bwana amesema anatimiza yale ambayo Mungu amekutendea katika kipindi hiki cha mkate wa asubuhi, usisite kunijulisha ili nipate kuomba Mungu na kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Bwana amekuponya, Bwana amekutendea, Bwana amekuokoa. Kuna kitu umepokea kupitia mkate wa asubuhi, basi wasiliana nami kwa namba 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Lakini pia unaweza ukawasiliana nami kupitia ukurasa wa Facebook Evangelisti Imani Oscar Katana. Wewe ukiandika Imani Oscar Katana utanipata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia unaweza ukajifunza pamoja nami kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Lakini pia unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti la Nyakati. Hapo kuna makala yetu inaitwa Moto Ulao. Unaweza ukajisomea makala hizo zikaendelea kukuvusha kiimani. Mungu wa mbinguni akubariki na ibariki siku yako ya leo ikawe ni yenye baraka. Mungu akufanikishe katika njia unayoiendea katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao.